Namshukuru Mungu nimeamka salama. Tuko hapa station tumekuja kubarizi na kupiga story mbili tatu kuhusu mpira. Karibuni. Lete maneno.
Kuelekea DABI YA KARIYAKO, Simba dhidi ya Young Africans. Mambo yamekuwa ni mengi. Young Africans yupo kileleni katika ligi kuu soka Tanzania bara. Simba Sports yupo naye nafasi ya pili anashika bado pointi moja tu kufikia. Unadhani mchezo utakuwa namna gani, mzee Kachumita?
Mchezo utakuwa mwepesi na mwepesi na mwepesi zaidi kwa sababu kuna mtu mmoja nisikia na mmoja yule msemaji wa Simba anasema mpira unakuwa mgumu. Kunapokuwa kuna technique lazima kuwe na tactics. Wanaposema mpira utakuwa ni mgumu, ina maana mmojawapo mpira utakuwa ni mwepesi. Ndio maana yake. Hauwezi kuwa mgumu upande mmoja na wa pili ukawa mgumu, utakuwa mgumu upande mmoja, upande mmoja utakuwa mwepesi. Kwetu sisi Yanga mpira ule ni mwepesi. Na tunaenda kuonyesha Simba tunaenda kumfunga kwa mara ya tano mfululizo, kwa sababu ndio furaha tuliyoibakisha. Sisi hatuchezi klabu bingwa wala shirikisho. Kwa hiyo kama tunapanda ndege basi tunashukia Terminal 3 kama alivyosema Ahmed Ally. Kwa hiyo sisi furaha yetu ni kufunga Simba, furaha yetu ni kuchukua ubingwa wa NBC. Basi.
Unadhani katika huu mchezo nani ataingia underdog? Maana Simba Sports Club naye anajinasibu, anakwambia
Underdog ni Simba. Wewe vitu sio vitu vya kuuliza, vitu viko wazi. Kama wenyewe wanasema kwamba mpira utakuwa mgumu kwao, ina maana kwao ni underdog. Sisi hatuingii kama underdog, na sisi tulimpa ahadi kwamba iwapo tutaingia tukiwa kileleni, tutakwenda kucheza na wewe tukiwa kileleni. Ina maana sisi tayari ushindi wote tumemaliza. Hakuna kitu chochote kinacho tutazuiliwa na nani sasa? Wale mabeki wazee nani pale anatuzuia sisi?
Hamza mzee.
Nakwambia wale wote wazee wameshachoka, tumeshawaona. Wamesema kuna Mpanzu, wanasema kuna Kibu Denis, na kuahidi wale wachezaji wanaenda kucheza kama beki, kwa sababu ili forward hawezi kucheza mpira mpaka uje kwenye lango leo. Sasa utakuwa wengi kama wewe, ina maana yule anaenda kucheza kama beki. Wale wote Mpanzu na mwenzie Kibu wanaenda kucheza kama mabeki. Naam, ndio hivyo.
Kuna Steven Desa Mukwala ana bao 8 mpaka sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara NBC, yote sio ya penalty. Azungumzaje mzee?
Katika wachezaji waliosajiliwa na Simba msimu huu ambao wamepigwa ni pamoja na Mkwala. Mkwala ni mchezaji mdogo, huwa inatokea siku moja moja unaweza kuokota hela Kariakoo, ndio maana anaweza kufunga magoli matatu katika mechi moja kwa sababu timu dhaifu. Lakini hori ni hori ni kwamba Mkwala hawezi kupata assist. Sio kwanza, sina hakika kama anaweza kapiga shot on target kwa timu unayoiona ya Yanga. Hawezi kupiga shot on target. Na huyu Mpanzu tumwangalie atakuwa beki siku hiyo. Tusubiriane, ni siku bado ngapi? Bado siku kama ngapi? 5. Ni kitu cha kusubiri tu. Huyo Mpanzu anaenda kucheza kama beki. Huyo Kibu Denis anaenda kucheza kama beki. Kwa moto tutakwenda kuonyesha, na furaha yetu ni moja. Tumekusudia, tuna uwezo, tuna wachezaji wenye uwezo, timu yetu ni kubwa, kwa nini tusishinde?
Na wao wanasema wachezaji wao wenye uwezo vile vile.
Hayo mambo yanasema, hata mimi wakati mmoja nilikuwa nasema kwamba mpaka mwaka 2000 nitakuwa nimejenga gorofa Kariakoo. Lakini kumbe inatakiwa ujenge gorofa kwa sababu ya uwezo. Sasa kama una uwezo utajengaje? Pia anasema wanafikiri. Na wale wachezaji mnawaona wazuri, ile timu mnaiona bora kwa sababu anaocheza nao, anacheza na Coast, anacheza na Namungo. Hizo ni vilabu ambavyo lazima uonyeshe uwezo wako. Si wadogo wenzake. Katika wadogo lazima kuna mmoja ana nguvu, lakini akikutana na sisi au kina Mpanzu na Kibensi utawaona wanacheza kama mabeki. Naam.
Wanasema nyinyi mnakutana na timu ambayo jibusti, ushindi wenu ni wa GSM, maana yake babu kubwa na babu dogo. Mechi tatu ambazo mtacheza.
Wewe ni mwandishi alafu una kumbukumbu, naomba uishi na mazungumzo yangu. Ushindi wetu tumechukua ubingwa mara tatu mfululizo kama una kumbukumbu nzuri. Mwaka uliopita, yani ushindi wetu wa mwisho kuchukua ubingwa wa Tanzania, tumechukua ubingwa. Aliyechangia kwa kiwango kikubwa tuchukua ubingwa nani?
Timu zote.
Sio timu zote. Kuna wengine wamechangia point 6 magoli mawili. Kuna wengine wamechangia point 6 magoli matatu. Sasa ni nani aliyetuchangia magoli mengi na point nyingi?
Azam.
Azam kanichangia magoli mangapi? Aliyetuchangia magoli mengi ni Simba Sports. Kwa hiyo na Simba ni familia. Kwa hiyo asiwasingizie au jibusti wala nani. Kama kuna mtu anatuchangia sisi kupata ubingwa, Simba anaongoza kwa sababu ametupa magoli mengi na point 6. Sasa nani amechangia zaidi? Utakiwa kulisema hilo. Wewe mwenyewe unajiona na mimba hapo unasema yule jamaa kagaa. Yeah.
Wanasema nyinyi mnacheza mechi zao, kwa maana ukikutana Simba kukutana na timu yoyote naika dawa.
Wanakosa weredi. Hakuna Pamba iliahidiwa milioni 100 ikimfunga Yanga.
Matokeo ikafungwa. Ukiwa wewe unataka kucheza vizuri katika mpira huu wa Tanzania, wa Ulaya, wa wapi, lazima ucheze mechi zote. Kwa maana ipi? Sisi Simba akicheza tunamwangalia tuone madhaifu yake ili tuone ni wapi pa kupenyea. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tunaposema tunacheza mechi zake ni kweli. Sasa bila kucheza mechi yake lazima muangalie mpinzani wake. Ndio maana kabla ya kupambana na mtu lazima uchukue clip zake uweze kuangalia amechezaje na Coast, amechezaje na Kagera Sugar, ili uweze kuangalia madhaifu yake yako wapi, utumie hayo makosa yake kujinufaisha. Ndio maana yake. Ila kuna mwingine anacheza nani penalty na nani. Na yeye mbona mseme huyo?
Nani?
Au unamjua Kasongo? Kasongo. Kasongo yeye anacheza penalty.
Songo ni nani?
Kasongo ni neno ambalo tafsiri kwenye mnyama fulani anaitwa nyumbu. Unamjua nyumbu? Nyumbu anakwenda tu anakurupuka. Sasa kuna timu hapa inafananishwa na Kasongo. Kwa hiyo Kasongo unajulikana, utaijua tarehe 8 Kasongo.
Uogopi kwamba squad ya Wekundu wa Msimbazi kuelekea tarehe 8, Elia Mpanzu sasa hivi ana jina jipya, anajiita, wanamuita Volcano. Uogopi unautishiki hapo?
Mimi sitishike kwa sababu nimekueleza hivi, ili mtu aweze kuataki lazima asonge mbele. Sasa kwa mpira tunaocheza sisi hatukupi nafasi ya wewe kwenda mbele. Yaani sisi tutakuwa tukukabia kule kule juu. Ndio maana nakwambia Mpanzu na Kibu Denis watakuwa siku hiyo wanacheza kama mabeki. Wale wanaenda kusaidiana na Kagoma, wale wanaenda kucheza kama mabeki wale. Sasa utakaa kule mbele utakuwa offside sababu mpira hauendi. Si umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo sisi tunachoenda kufanya ni kumshambulia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Sasa ukikushambulia huyo Mpanzu utamuonaje? Sasa kwetu haendi. Si umenielewa?
Huoni kama wana striker bora, mechi moja anapiga hat-trick?
Mkwala, mchezaji anaitwa Mkwala. Wewe umeshasikia mchezaji anaitwa Mkwala? Katika mchezaji ambaye wamefungwa na wameuziwa mbuzi kwenye gunia ni Mkwala. Mkwala ni mchezaji mdogo. Anaonekana mkubwa akicheza na Coast. Anaonekana mkubwa akicheza na Namungo, Ken Gold. Lakini hawezi kuonekana mkubwa wakati wewe hapa inawezekana ukawa mrefu kwa huyu bwana, lakini huwezi kuwa mrefu kwangu. Lakini wakiwafananisha hao utakuwa wewe mrefu. Ndio maana kwambia huyo Mkwala, huyo Ateba, huyo sijui Mpanzu, sijui Mpanzi, hao wote watakwenda kucheza kama mabeki siku hiyo. Hizi na maneno yangu, tutafutane, nakuwa VIPB. Ukitoka tu unitafute.
Sisi tukakuona machozi.
Mimi nalia wakati nitakuwa nimeshinda. Naweza ukaniona machozi lakini ya furaha. Ukaniona nalia lakini kwa furaha, sio kwa huzuni.
Sababu kwa squad Fadlu alifanya si mchezo.
Simba hawana lolote bana. Tusidanganyane. Wewe mwenyewe hapo unanihoji lakini ukweli unao kwamba quality ya wachezaji wa Yanga, klabu ya Yanga, jinsi tulivyo train, jinsi ambavyo tu hatuwezi kwenda, tunaenda kudeliver kile kitu ambacho sio vitu vya kubahatisha. Ni kwamba tunaenda kudeliver uwezo tuliokuwa nao, na ndio maana ni klabu bora yenye wachezaji gari na wenye uwezo mkubwa. Tukiangalia sasa hivi wafungaji wa ligi ya NBC, wafungaji wale top 6, wachezaji watatu wanatoka Dar es Salaam Young Africans. Lazima uwe una uoga. Kati ya wachezaji sita wale wanaongoza pale kwa kufunga magoli, wachezaji watatu wanatoka Dar es Salaam Young Africans. Lazima uwe utaingia, lazima uingie, watu wana lose confidence brother. Kisugu huyu hapa anakimbia aongei kwa sababu anajua ndio ndio kinaenda kumkuta. Ni wakati tu tunausubiri. Hatuna jambo lingine, ni wakati. Na watu wanajua, hata ukimuuliza mwenyekiti hapa anajua kwamba tunakoelekea tunaenda kutoa. Furaha yetu ni nini? Kumfunga Simba, hatuna jingine.
Shukrani.
Tunashukuru sana.